Nikatumia na hii bangi ya kusokota.
Mm.
Sasa wakati ulipofika sasa, nikakidi sana kwenye pombe. Pombe nimekunywa sana, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Na hata wakati ukafika sasa, hata nikiingia kulala hivi nimeelewa, siwezi kuamka kwenda kukojoa na kukojoa kitandani.
Okay.
Unaona?
Hapo hapo.
Sasa tukaendelea namna hiyo, lakini bado tukio lile la wizi sasa niliokuwa nao huko nyuma nikawa nimeubadilisha, nimerudi kwenye tukio la kuiba kwenye maduka. Kwa sasa tunachola ramani ya maduka.
Mm.
Tunachokifanya, tunakuja dukani kwako kama wateja, tunaangalia makomeo ya chini na makomeo ya juu na makomeo ya kati yanafungwaje, na unatumia makufuri gani kufunga duka.
Sawa. Mm.
Yaani kuna elimu hata mtu kama hajasoma, kuna elimu. Unaona? Kuna elimu ambayo kwamba unatazama tu lile kufuli. Ukishaliona lile kufuli, unajua meno yake yanatumika mangapi. Unakwenda unatengeneza, unakwenda unatengeneza funguo ambazo zile funguo sasa tunakwenda tunafuatilia kufuli analofungia mlango, na tunakwenda kwa wale mafundi makufuri,
Mm.
tunakwenda na funguo kama zile zile za yule bwana.
Sawa.
Utakuta tuna funguo nyingi.
Mhm.
Kwa unaenda kwa yule bwana unamwambia, bwana, kufuli langu nimepoteza funguo, nataka unichongee funguo za namna hii. Kufuli ndio hili hapa, kwa nataka funguo za hili kufuli.
Sawa. Mm.
Lakini lile kufuli unajua ni la pale.
Mhm.
Hao mafundi mnaowaona wanatengeneza makufuli
Yeah. Na funguo.
wanachangia kwenye suala la uhalifu sehemu kubwa sana.
Mm.
Kwa anakuchongea funguo, tunaita funguo malaya.
Master key.
Yeah. Kwa hivyo akifunga mwenye duka, akishamaliza akishaondoka, si tunakwenda kama Bunda pale niliiba karibu maduka matatu kwa kutumia funguo hizo, na tunaenda na gari, natafuta gari na ni ya mwanachama wa kwetu.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa unafika unafungua duka, mnabeba vyombo, mnapakia kwenye gari, mnafunga duka, mliache wazi, mnafunga.
Nalirudisha kama lilivyo.
Yeye anapokuja anakuta duka ni jeupe, milango imefungwa, hakuna kitu ndani.
Mm.
Lakini tulipoendelea na ile kazi, tukaona pia tunapata changamoto kwa walinzi.
Mm. Wanaolinda.
Kwa sasa ikabidi sasa tu tunaenda kwa waganga.
Sawa.
Kuna dawa zipo kwenye ujambazi huu.
Mm.
Sio kwamba kila sehemu ujambazi unakofanya mlinzi ameshiriki, sio kweli.
Mm.
Kwa unaenda kwa mganga, mganga anakupa dawa. Ile mida ya jioni ambayo mganga amefika kwenye eneo lake, mlinzi amefika kwenye eneo lake la lindo, unaenda kama rafiki,
Mm. Sawa.
unazungumza naye. Baada ya mazungumzo, utampa zawadi ya kitu chochote.
Mm.
Unakuwa tayari umeshapata mahusiano na yeye.
Mm.
Na ule wizi hatufanyi usiku, ni kuanzia saa 4,
Sawa. Sawa.
sio muda mkubwa sana, kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mwisho, ili pia watu wengine wasije wakaona wakashtuka usiku.
Ah, okay. Sawa.
Kwa unalifanya mapema bado ukiwa watu wanapita kwamba ni mwenye duka ndiye anapakia vitu.
Ah, sawa.
Sasa unachokifanya, ukishakuwa na ile dawa, ukishafanya mahusiano na yule mlinzi, ule muda unayeenda kutaka kwenda kubomoa ile duka, unaenda na dawa.
Mm. Mm.
Kile kitendo cha kumsalimia yule mlinzi, yeye ataenda atakaa sehemu, atakaa pale na anawaona, lakini hawezi kuongea chochote.
Mhm.
Mtafungua duka, mtabeba vitu, mtapakia, mtaondoka.
Mm.
Na ile dawa inafanya kazi ndani ya lisaa hili. Ndio ufahamu wa mtu unarudi kwamba nimeibiwa au sijaibiwa.
Limo. Ah, sawa.
Sasa ili uweke usalama kwa mlinzi, usifunge duka,
Usifunge.
mwachie duka liwe wazi, ili ufahamu utakaporudi akute duka liko wazi, apige kelele, watu wajue kwamba tumevamiwa hapa.
Mm. Sawa. Mhm.
Kwa nikafanya hilo tukio, nikaendelea na hilo tukio la wizi wa maduka siku karibu mwaka kama na miezi mitatu.
Sawa.
Siku moja nikiwa natembea ninaelekea nyumbani, nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Kilimani hapo Bunda.
Mm. Ndio.
Wakati niko njiani na karibia kufika nyumbani kwangu,
Mm.
nikasikia sauti inaniita,
Mm.
Emanueli, unafanya nini hicho?
Mhm.
Kulikuwepo na kimti na jiwe. Nikageuka kuangalia, ilikuwa mida ya saa 6:30 naelekea nyumbani.
Sawa. Mm.
Nilipoangalia sikuona mtu,
Mm.
ikabidi niende.
Sawa.
Nilipoenda nikafika nyumbani nikalala, lakini muda huo kumbuka hivi, ninaendelea na matukio yangu yale ya uhalifu, na sasa huyu mtu anayeniita simjui na simuoni.
Mm. Sawa. Mm.
Kesho yake nikaenda kazini kama ilivyo kawaida yangu, nikatoka.
Ndio.
Ilipofika saa 5 na dakika nakaribia kufika nyumbani, pale pale sauti tena ikaniita,
Mm. Eh.
Emanueli, Emanueli, unafanya nini hicho?
Mhm.
Lakini kwa muda huo sasa nina kama siku 4 nimetoka kwa mganga, nimepewa ilizi ambayo sasa inanilinda.
Mm. Mm. Sawa.
Mganga ameniambia ilizi itakulinda na watu wote wabaya. Yaani kumbe mimi sio mbaya, matukio ninayofanya ni mazuri,
Mm. Itakulinda na watu wabaya, maadui zako.
itanilinda na watu wabaya. Yeah. Unaona?
Ikiwemo unaowaibia maadui zako hao.
Unaona sasa?
Eh.
Sasa ile sauti nilipogeuka tena mara ya pili sikuona kitu.
Mm.
Nikaenda zikapita kama siku 2.
Ndio.
Nilipofika tena ile eneo tena, sauti ikaniambia nataka uokoke.
Mhm.
Sauti ikarudia mara ngapi?
Tatu.
Lakini ni kamti tu kadogo tu kalikuwepo na ninakafahamu hata leo kapo.
Mm. Sawa.
Si kwamba ni mtu na jiwe nalifahamu lipo.
Mm. Mhm.
Nilipokuja kuangalia sio ni mtu. Sauti ikaniambia mara tatu.
Ndio.
Nilipofika ndani, sauti ikaniuliza una nini hicho?
Mhm.
Nikaangaza sikuwa na kitu chochote. Sauti ile ikaniambia ni nani aliyekulinda na mabaya yote toka mwanzo wa uharibifu wako?
Mm. Mm.
Unajua mimi muda huo simjui Mungu. Kwanza hata nilikuwa nikisikia watu wanasema kuokoka na washangaa.
Yes, sawa. Mm. Ndio.
Na huwa nilikuwa sihudhurii hata mikutano ya warokole.
Mm.
Na nilikuwa sitoi nafasi kwamba nisikilize mtu anayesema ameokoka. Huwa sitoi nafasi.
Sawa.
Na siwezi kuhudhuria mikutano yao.
Mm.
Siwezi. Sasa sauti ile ilivyoniambia sikuelewa chochote.
Eh. Mhm.
Nikaendelea na maisha yangu na matukio yangu.
Ndio.
Siku moja nikiwa sehemu moja inaitwa stendi ya zamani pale Bunda, kulikuwepo na mkutano, mtu mmoja anaitwa Musa Samson alikuwa anahubiri.
Mm.
Nilipofika pale nikasimama siku hiyo.
Mm.
Niliposimama, jamaa mmoja rafiki yangu akaniambia, bwana mwanangu, twende.
Mm.
Wewe unasikiliza nini majinga haya? Nikamwambia hapana, tumsikilize huyo bwana.
Mm.
Yule bwana akaniambia twende bana.
Mhm.
Nikamwambia hapana, wewe nenda, tutakutana usiku.
Ndio.
Sasa wakati niko pale, sauti inaniambia leo lazima uokoke.
Mm.
Unajua nilienda mpaka karibu na karibia kwamba naenda kuingia, sauti ingine, sauti moja ikaniambia wewe
Mm.
umeshawaga wanachama, nenda kavute bangi leo, kesho utaokoka. Kavute bangi ya mwisho leo.
Mm.
Na nilikuwa na system ya kuvuta bangi kwa kutwa mara ngapi?
Tatu.
Kama unavyokula kutwa mara tatu, mimi nilikuwa bila kuvuta bangi siwezi kufanya kitu.
Sawa.
Nilipotoka pale nikaenda nikasema sasa kesho nitaokoka.
Mm.
Na kweli asubuhi hiyo nilipomaliza nikaenda nikafanya matukio yangu yote. Jioni tena nikarudi pale kwenye mkutano.
Mhm.
Injili kahubiriwa naisikiliza.
Eh.
Imefika muda ule wa kuokoka.
Eh.
Nataka kupiga yani nimefika kabisa nataka kukaribia hivi kuingia kwenye mstari. Sauti inaniambia wewe,
Mm.
Kestrel Milk unaiachia nani? Na hiyo ndio bia yenye nguvu inayoongeza wanaume nguvu. Nenda leo ukanywe, kesho utakuja uokoke. Lakini zimebakia siku 2 mkutano uishe.
Eh.
Nikaenda.
Kwenye pombe.
Nikaondoka. Siku ya tatu ile nikaja. Nakumbuka ilikuwa Jumatano, siku nimeanza kwenda kwenye mkutano.
Sawa.
Mkutano umehubiriwa, mwishoni kabisa nasema basi leo bana mimi basi naenda bana.
Mm.
Ile nakaribia kukanyaga mstari, sauti inaniambia, wewe
Mm.
umemwacha yule Mariamu,
Mhm.
hebu nenda ukalale naye leo, kesho utakuja.
Mhm.
Unajua sikwenda kuokoka. Nikarudi baa, nikaendelea na ulevi wangu, nikalala yule dada kweli kabisa. Tukamaliza. Asubuhi nikasema leo ni mwisho, sitatoboa hapa, lazima niende kuokoka. Ama tatizo sasa yamezidi.
Sawa.
Siku ile ya mwisho nakumbuka ilikuwa Jumamosi.
Ndio.
Nilipoenda kwenye mkutano ule ulihubiriwa, yule bwana akasema kuna mtu hapa anataka kuokoka, lakini kuna nguvu inamzuia.
Mm.
Naomba ukimbie uje, ni wakati wako kuokoka.
Mhm.
Unajua, nikaenda nikasimama nyuma ya jukwaa lake.
Mm. Kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Mm.
Watu wote wakaenda, mimi nikabaki pale.
Mhm. Ah, wengine wakaenda kwa mbele. Eh.
Mimi nikabaki pale. Ninapotaka kuondoka, sauti inaniambia unataka kwenda wapi? Wewe ukiokoka umetusaliti.
Sawa.
Nenda uwaage wale wezi wenzako kwanza, kaibe leo, kwa sababu hata unapookoka huna hata hela ya kula.
Mhm.
Sauti iliponiambia huna hata hela ya kula, hivi kumbe nilikuwa naenda alafu sina hela. Ikabidi niondoke. Sikuokoka. Ule mkutano kaisha.
Ukaondoka tena.
Nikaondoka, nikaendelea na mambo yangu ya ulimwengu.
Mm.
Kwa tuliendelea na ujambazi wetu, niliendelea, nilikaa kama mwaka.
Sawa.
Siku moja nikiwa ndani nimelala, ndipo sauti ikaniambia, Emanueli, wakati wako umefika
Eh. Mm.
wa kunitumikia. Nilipoamka kutoka pale ndani, nikaangaza, nilikuwa nalala kwenye nyumba ya nyasi. Sisi kwetu zamani tulikuwa na nyumba ya nyasi.
Ndio.
Hata kule Bunda mimi nyumba nilianza kujenga ni ya nyasi.
Sawa.
Nilipoangaza sikuona mtu. Sauti ikarudia mara ya pili, ikarudia mara ya tatu. Nikaweka maazimio kwamba Jumapili lazima niende kanisani. Nikawa natembea na hilo neno. Kumbuka wakati huo, pamoja na hiyo mipango, niliendelea na makusudio yangu na mipango yangu ya kufanya uhalifu.
Sawa.
Jumapili ilipofika, Jumamosi usiku nikiwa ndani, sauti ikaniambia kesho lazima uende.
Yeah.
Karibu na hapo kwangu kulikuwepo na kanisa la AGT. Kwa hiyo mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Douglas Elia.
Ndio.
Unajua Jumapili ilipofika,
Mm.
kwa sababu pia ya uhalifu, hata nguo zetu pia hatuvai vizuri.
Sawa.
Tunavaa nguo za ajabu ajabu. Nilipoamka asubuhi, sauti inaniambia sasa unavaa nini kwenda kule?
Mhm.
Ukienda lazima watu wanakujua, alafu pia wewe mle kanisani kuna watu wanakujua wewe ni mvuta bangi, wewe ni mlevi, wewe ni jambazi, watu wanakujua.
Mm. Mm.
Sasa utaenda kwa sura gani? Tafuta kanisa ambalo hawakujui.
Mhm.
Nilipoamka nikavaa nguo.
Mm.
Unajua nilitembea, nilijikuta mimi niko mle kanisani.
Umo umo kanisani.
Mle mle nilimokataa.
Mm.
Nikafika mle ndani. Baada ikafanya watu wakaitwa kwenda kuokoka, mimi sikwenda.
Mhm.
Nikakaa.
Mm.
Nilipokaa ibada ikaisha, ikabidi nimfuate mchungaji kwa sababu ya wale watu wananifahamu, nikisimama pale watanishangaa na hawawezi kuniamini kama kweli nimeenda kikweli kweli.
Ndio. Mhm. Mm. Eh, ndio. Mm.
Wanaweza kufikiri nimeenda kufanya utafiti wa kutaka niende kuwavamia.
Mhm.
Kwa hiyo ibada ilipoisha, ikabidi niombe kuonana na mchungaji.
Ndio.
Nikajaribu kumweleza mchungaji, mimi nimetokea sehemu fulani, niko hapa na miaka fulani, lakini kilichonitoa kwetu ni ujambazi. Nilitaka kuuawa kule, nikakimbilia hapa, lakini bado naendelea kuiba. Hata sasa hivi ninavyozungumza, zimepita siku mbili nimeacha kuiba, nimeiba juzi tu, nimepumzika siku ngapi?
Ndio.
Ina maana hii heri ikiisha tena nitaenda kuiba.
Mm.
Kwa sababu nitakula nini?
Mhm.
Kwa mchungaji, nimekuja unisaidie.
Mm.
Mchungaji akaniambia, sasa unatakiwa umpokee Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Baba yule akaniongoza sala ya toba.
Mm.
Baada ya sala ya toba, mzee yule akaniombea,
Mhm.
akanifundisha namna ya kusimama na Mungu na namna ya kuifanya kazi ya mikono yangu mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nategemea mifuko ya watu, nilikuwa nategemea maduka ya watu, nilikuwa nategemea vitu vya watu, si vyangu.
Mm. Ndio.
Kwa baada yule baba amenilea toka 2004, niko chini yake akiwa ananilea kiroho, na 2007 nikaanza uinjilisti.
Nilipoanza uinjilisti nikaanza kuhubiri mitaani
Sawa.
nikitumia ushuhuda wa kuambia watu, naomba mnione kwanza maisha yangu niliyokuwa nayo, na leo Yesu amenibadilisha. Kwa hivyo nimeanza uinjilisti 2007, tumetembea nao mpaka 2019 ndio nikaanza kufungua huduma yangu, nikawa mchungaji.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, safari yangu ya maisha huko nyuma haikuwa nzuri, ilikuwa ni mbaya sana.
Ndio. Sawa sawa.
Na hata yule anayesikiliza au ananitazama, ni kwamba Yesu anaweza kumbadilisha mtu, kumtoa mahali ambapo hapakustahili na kambadilisha.
Amina.
Na leo mimi ni mchungaji, na sio uchungaji tu sasa kwamba ninachunga watu hapa, nina watu wako nje.
Amen. Sawa.
Na toka nimeokoka mpaka leo nina watu wako Iringa, nina watu wako Songea, nina watu wako Morogoro, nina watu wako Dar es Salaam, nina watu wako Nairobi, ambao wananitegemea mimi ili kwamba Mungu awafungue.
Sawa. Amina.
Na hivi ninavyozungumza na wewe leo, mtumishi wa Mungu, toka nimeokoka mpaka leo nimemwona Mungu kwa macho. Kwa nini? Kwa mikono ya yule yule aliyekuwa anapiga watu, anawaibia watu pesa, kwa mikono ile ile iliyokuwa inabomoa maduka ya watu, kwa mikono ile ile iliyokuwa inakata watu panga, kwa mikono ile iliyokuwa inachoma watu visu na kuwanyang'anya watu pesa. Hiyo mikono leo sio mikono ya kawaida, ni mikono ambayo nikiombea watu wanapokea uponyaji.
Amina.
Kwa mikono hiyo nimeona watu zaidi ya wanawake kama 5 sasa. Kuna dada mmoja alikuwa Msoma, alikuwa ameathirika na ukimwi, nilimwombea akapona.
Sawa. Amina.
Na hata mwingine ameondoka juzi hapa, yeye yuko sehemu moja inaitwa Bukima, na yeye pia alikuwa na tatizo kama hilo. Kwa nimemwona Mungu katika maisha yangu, na nataka niseme kitu kwamba wewe unayenitazama au wewe unayenisikiliza, kwamba kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi si kitu ya mama, kuna gharama zake, na kuiacha dhambi sio kwa viboko.
Amina. Sawa.
Mimi kama ni viboko nilipigwa, kama ni polisi nimelala, kama ni jela nimepelekwa, lakini sikuacha wizi.
Ndio.
Lakini neno la Kristo lilipoingia ndani yangu limebadilisha maisha yangu mpaka leo.
Amina.
Nikiwa hapa sasa ndani ya hili kanisa ambalo sasa mimi ndio mchungaji, nina kama miezi 6 nikiwa hapa toka nimefungua hili kanisa kama miezi 6, lakini ninamuona Mungu kwa namna ya pekee, namna anavyofungua watu na namna anavyoponya watu.
Sawa.
Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu sana.
Amina, amina.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kazi hii ambayo amenipa.
Amina. Sasa labda sasa sababu kuna watu ambao pengine wako maombi pia unafanya maombi pia kwenye simu, wapi watu wakiwa wako mbali, kwa sababu kuna watu kufika hapa inaweza kuwa ni ngumu, sababu kuna watu wako nje ya nchi, wako wapi? Unaendesha pia maombi ya namna hiyo.
Maombi hayo ninafanya na huwa kuna watu nawaombea saa 1 asubuhi. Ndio maana nimetaja hapo kwamba nina watu wako Iringa, kuna watu wako Songea, ninafanya nao. Wengine hata siwajui kabisa, lakini tunafanya nao kupitia mtandao.
Sawa.
Kama wa Nairobi tunapitia kwenye WhatsApp, unaona.
Sawa.
Na ndio maana nikasema kwamba Mungu amejaribu kuniunganisha na watu kadhaa wa kadhaa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ninafanya pia huduma hii ya kuombea watu.
Amina, amina. Labda kitu kingine pia,
Ndio.
sababu kuna watu wako wanatazama hapa ambao pia pengine labda wangependa na wao labda washiriki katika ujenzi wa na kuisogeza injili mbele. Labda kuna kanisani, labda kuna changamoto gani mtu anaweza labda anaweza kafanya akasaidia. Ni vitu gani labda kuna mahitaji gani labda kanisani ambayo watu wanaweza wakatoa mchango.
Mimi labda niseme jambo kwanza kabla ya hilo, nizungumze hili kwamba katika Isaya 42 mstari wa 22 Biblia inasema Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na wamekuwa mawindo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nataka kusema kitu hiki kwamba yamkini kuna mtu ananisikiliza au kuna mtu ananiona, labda ana changamoto, amekuwa ni mtu aliyesoma na anajaribu kuwa anaomba kazi apati kazi, au wakati mwingine unapata kazi unaachishwa kazi bila sababu, na wakati mwingine umekuwa ni mtu unayeuguria, unauguria kila wakati, wewe ni mtu mwenye kubadilishiwa magonjwa. Ujumbe nilionao ni huu. Ukisoma kwenye ile Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5, yeye anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona, tumeponywa kabisa. Nina maana moja, Biblia inaposema hivyo haimaanishi ni TB au ni kansa, lakini unapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lazima atende muujiza kwako.
Amen.
Kupitia mimi mtumishi wa Mungu, kuna watu walikuwa wanachumbiwa, yani wanachumbiwa. Leo kuna zaidi ya wasichana kama watatu sasa wako kwenye ndoa. Mwingine yuko Geita, mwingine yuko Ramadi na mwingine yuko Nyamongo.
Ndio. Sawa.
Leo wako kwenye ndoa, lakini ni watu waliokuwa wanachumbiwa. Mtu anakuambia nimechumbiwa na wanaume zaidi ya watano. Mtu anafika kabisa, anakaribia kwenda nyumbani kutoa mahali, anapotea. Sasa pia hili niliseme kwamba wewe unanitazama na unanisikiliza ni kwamba Yesu anaweza.
Sawa. Amina.
Yeye yule aliyenibadilisha mimi mpaka nikawa mchungaji anaweza kubadilisha historia yako ikawa mpya kabisa, na ukiamini.
Amen.
Na niseme neno hili kwamba huduma yetu ni kweli ni changa, yapata sasa huu ni mwezi wa 6 tukiwa hapa kwenye mji wa Sirari. Na huduma yetu kama unavyoiona, tuko kwenye jengo la nyumba ya mtu, na hapa tunalipa kodi.
Ndio.
Viti hivi tumekodi, sio vyetu, tunalipa pesa.
Sawa.
Jengo hili tunalipia pesa na viti hivi tumekodi, tunalipia pesa. Na mimi niseme na wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kusema kwamba ni namna gani unaweza kuifikia huduma hii, namna gani unavyoweza kuisupport huduma hii, tunazo namba zetu za simu ambazo unaweza ukazitumia.
Sawa.
Na hata pia huduma yangu hii ukiingia pia WhatsApp utanikuta kupitia simu 0745 08 01 46. Hiyo ni namba ya WhatsApp ambayo ukinitafuta mtu ulioko nje unanipata.
Sawa.
Lakini pia na hata pia kuna namba nyingine 0745 08 01 45, hiyo pia inapatikana, na ipo 0688 96 20 29. Hizo ndio namba zangu na majina yangu yanakuja Marwa Nyamuhanga Getobai.
Amen.
Yeah.
Mtumishi, Mungu akubariki sana. Basi hizo namba nitaziweka kwenye screen hapo. Kwa hiyo ndizo ambazo unaziona hapo tangu hiyo video ya mwanzo mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo ndio namba zake, kwa hiyo mtafute kwa njia ya WhatsApp na kawaida yuko anapatikana. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amen.